Itabidi mtazamaji uendelee kubeba mwavuli, kwani mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Leo usiku maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua sawia na mwambao wa pwani na pia maeneo ya ziwa Turkana. Na kesho asubuhi tutaamkia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, maeneo ya Marsabit na viunga vyake, maeneo ya Kisii na Kericho vilevile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayopishana na vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Maeneo yanayozingira ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa. Maeneo ya Makindu, Kitui na Voi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua sawia na mwambao wa pwani. Na tuangazie viwango vya joto ambapo viwango vya juu zaidi vya joto vitakavyonakiliwa ni nyuzi 37 katika maeneo ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa hadi kesho majaliwa, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.